Chama aiwahi Yanga Kirumba. Baada ya kupata sare kwenye mechi iliyopita dhidi ya Azam, kikosi cha mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Bara Simba kitaondoka Dar es Salaam jioni ya leo kwenda Mwanza kwa ajili ya mchezo wa Geita Gold Mei 22, 2022. Msafara wa Simba unatarajiwa kuondoka na wachezaji wote hadi Clatous Chama, kwani baada ya kumalizana na Geita wataweka kambi mkoani humo kwa ajili ya mchezo wa nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup dhidi ya Yanga Mei 28 mwaka huu. Chama bado hajawafiti, lakini Simba wanakwenda naye kuangalia fitness yake na lolote linaweza kutokea kutokana na umuhimu wa mchezo huo wa watani. Kocha wa Simba Pablo Franco alisema wamepania kuhakikisha wanamaliza msimu wakiwa kwenye mzuka wa aina yake na wapate kitu mkononi. Pablo alisema kulingana na ukubwa wa Simba ulivyo, aina ya mashindano anayoshiriki, anahitaji kuona kila mchezaji anakuwa kwenye ubora, ikiwemo kwenye mechi za ligi na ile ya Yanga, ila kuna wengine wamekuwa wakishindwa kufanya hivyo. Alisema mechi dhidi ya Azam walikuwa na makosa yale yale ya kutengeneza nafasi za kufunga mabao, ila amekuwa akishindwa kutumia kuzigeuza kuwa mabao. Na nukuu, kuna namna tunatakiwa kuweka nguvu na kuendelea kurekebisha hilo. Bado tupo kwenye mashindano, hakuna cha kufanya zaidi ya kupambana kwa kuwatumia wachezaji waliopo ili tufanye vizuri kwenye mechi zijazo. Msimu ukimalizika, tunaweza kupata muda wa kuboresha kikosi chetu kwa kuangalia njia gani sahihi tunaweza kutumia ili kupata wachezaji bora na kuona tunafanya vizuri zaidi, alisema. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba tumeandaa timu ili kuona tunashinda, ila kwenye mpira matarajio yanaweza kuwa tofauti kulingana maandalizi yako. Hilo tumekutana nalo sana kwa upande wetu msimu huu, alisema Pablo, na kuongeza kwamba naendelea kunukuu, kuhusu ubingwa wa ligi kwa upande wetu baada ya matokeo haya dhidi ya Azam, inategemea vinara wa ligi Yanga watakuwa wanapata matokeo gani katika michezo yao iliyobaki. Simba ina pointi 50, 10 nyuma ya vinara Yanga.